Maombi yanayotia juhudi, yanayotia bidii, ambayo yanaleta majibu katika kila ambalo tunaliomba. Ningependa tusome kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Ningependa niendelee na mstari wa 18. Biblia inasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Neno ambalo mara nyingi umesikia habari za Eliya, na watumishi wengi wamependa kutumia mfano huu na wamependa kutumia sana kwenye mafundisho kwamba Eliya ni moja ya manabii ambao Mungu aliwatumia sana, na ukisoma kwenye historia utafahamu kwamba Eliya hata akufa. Mungu alituma gari kutoka mbinguni likaja likamchukua na kumpeleka mbinguni. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja ndugu yangu kwa habari ya Eliya. Zungumza kwamba alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja pamoja nasi. Kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba alikuwa ni mtu ambaye angesikia njaa, angejisikia kuteseka kama wakati mwingine tunapoteseka. Na yeye pia alisikia mwili kuchoka. Lakini Biblia inamzungumza kwa tofauti kwamba aliomba kwa bidii. Japokuwa na tabia kama za kwetu, lakini alitafuta muda wa kukaa na kuomba mvua isinyeshe kwenye nchi, na mvua haikunyesha. Nikisoma kwenye Biblia zaidi, kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 20 na wa 40 na 40 na kitu, kuanzia 42, Biblia inazungumzia kwa habari ya maombi ambayo aliyaomba Eliya. Wakati wa kuomba alipanda juu ya mlima, ambao leo tungezungumza kwamba kwa habari ya mlima tunazungumzia ina maana ya maombi ya kufunga. Lakini Eliya alipanda mlimani, na ninavyofahamu kwamba maombi haya na yalivyodumu katika muda maombi inaashiria kwamba Eliya aliomba akiwa amefunga. Biblia inasema kwamba kwenye kuomba kwake alitengeneza imani kwa kumtuma mjakazi wake kwenda kutazama ni kitu gani kinatokea kwenye mvua. Kama unaomba mvua, unabidi uitazame mvua kweli inanyesha. Mvua inatoka mawinguni. Na kama unaomba kitu kwa ajili ya Bwana, tazama kile unachoomba. Nataka nikwambie jambo moja. Eliya alimtuma mjakazi wake akatazame. Alienda zaidi ya mara 7. Mara ya 7 akaja na jibu la kwamba naona dalili ya wingu ambalo liko kama kiganja. Ili mvua inyeshe lazima mawingu yawepo, lakini aliona wingu lenye ukubwa wa kiganja. Kwa lugha nyingine kwamba mjakazi wake au yule bwana alienda akatazama kwa makini sana, kuangalia kama ametumwa mara ya kwanza amekwenda hakuna kitu, mara ya pili amekwenda hajaona kitu, kwa mara ya tatu akaenda kwa kutazama zaidi kuona kwamba ni nini kitatokea. Biblia inasema kwamba baada ya kwenda mara ya mwisho akaona wingu kama kiganja cha mkono, na akaja akampa jibu Eliya akiwa kwenye maombi. Biblia inasema alikuwa ameinama kifudifudi, kichwa ameweka chini. Kilichotokea, Eliya akamwambia mjakazi, kamwambia mfalme na majeshi yake yote waondoke, maana itanyesha mvua kubwa ambayo itawazuia hata kuondoka. Sikiliza nikwambie, mara nyingi tunashindwa kujua kwamba maombi yanaambatana na imani. Yesu anasema kabla hujaomba kwanza amini. Huwezi kuomba kitu kama uamini kwamba utakipata. Akaamini kwamba kwa kiganja kile mvua inayokwenda kunyesha ni kubwa, na kwa imani ya kijana yule kutoka na kutoa taarifa kwamba mvua inayokuja ni kubwa, mfalme inabidi uondoke, unaweza ukashindwa kuondoka na mvua itakayokuja. Haikuchukua muda, mvua ikanyesha kubwa sana. Rafiki yangu nikwambie, wakati mwingine unaweza kujiona uko tofauti, na wakati mwingine unaweza kusema hizi ni habari za Eliya. Na Biblia inazungumza kwa Yakobo kwamba Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Angesikia ugumu kama ambavyo unavyosikia wewe, lakini kila ambacho alikiweka, aliweka imani kwa ajili ya Bwana.
Na mimi nataka imani hiyo hiyo kwako leo. Mungu anaweza kufanya jambo katika maisha yako. Omba kwa bidii sana, ongeza juhudi katika maombi. Msi Mungu afanye jambo, akutokee katika njia yako. Biblia kama ahadi ambayo inatupa ahadi katika maisha yetu. Kama utaomba kwa bidii, Bwana atafanya jambo kwenye maisha yako. Bwana atafanya jambo kwenye ndoa yako. Bwana atafanya jambo kwenye familia yako. Bwana atafanya jambo kwenye maisha yako. Haijalishi maisha magumu kiasi gani. Hauhitaji nguvu wala hauhitaji kuombewa. Sikiliza nikwambie, tunapotea mara nyingi kwa sababu tunahitaji wahubiri, tunahitaji watu kutoka mbalimbali waje waweke mikono juu ya maisha yetu. Sikiliza nikwambie, wewe mwenyewe unaweza kuomba na Bwana akafanya jambo kwenye maisha yako. Hauhitaji mhubiri kutoka mbali, hauhitaji mwana maombi kutoka mbali. Maana Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na wale waaminio, kwamba kwa imani na kila ambacho unacho utakifanya.